Shetani anataka kuwaua watoto wako, huwa anawageuza waasi. Very easy, very simple. Akishawageuza waasi, anayewaua sio shetani, ni wewe, kwa sababu anaruhusu kinywa chako kitamke laana juu yake. Tunamkumbuka mtoto wa Nuhu wa mwisho anaitwa Ham. Angalia kilichotokea kwake. Adui alipotaka kumvuruga, alichokifanya alihakikisha ya kwamba anaenda kwenye njia isiyo sawa, akajikuta anasimulia mapungufu ya baba yake, na alipofanikiwa tu kusimulia, Nuhu alipozinduka katika ulevi wake, ukweli ni kwamba yeye ndo alitamka laana juu yake. Yeye Nuhu ndiye alitamka laana juu yake. Kwa hiyo shetani akitaka kuua uzao wako ataufanya ukosee ili wewe utamke laana juu yake. Ukifanikiwa kutamka laana, shetani analishikilia hilo neno, anaenda nalo kwenye mahakama ya mbinguni, anasema huyu ni mzazi wake, ametamka laana juu yake, ametamka hatafanikiwa, ametamka hataongezeka, ametamka hata stawi. Ninyi mnamruhusuje astawi? Mnamruhusuje aongezeke? Kwa hiyo nitamani watamkie wasikie ya kwamba unatafuta Mungu wako awasaidie wawe na heshima.